Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Haleluya. Kwa hiyo somo letu la leo ambalo tunalianza tunajifunza kuhusu, leo tutajifunza kuhusu Injili. Simple tu, Injili, gospel. The gospel, gospel. Injili. Injili. Injili ni nini? Kwa maana yake katika muda huu wote tutakao tunajifunza, tutajaribu kuangalia kwa undani zaidi kuweza kujua Injili ni kitu gani. Amen. Injili ni kitu gani? Kwa sababu tumeitwa tuhubiri Injili. Sasa hatuwezi tukahubiri Injili kama hatujui Injili ni kitu gani. Kwa lazima tujue Injili ili tuweze kuihubiri. Haleluya. Haleluya. Fungua kitabu cha Filemoni. Filemoni ni sura moja. Filemoni ni sura moja. Filemoni moja mstari wa, tuanzie mstari wa 4. Filemoni moja tuanzie mstari wa 4. Filemoni moja 1:4. Filemoni 1:4. Anasema namshukuru Mungu, anasema namshukuru Mungu, namshukuru Mungu wangu siku zote nikikukumbuka katika maombi yangu, nikisikia habari za upendo wako na imani ulionayo kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu wote. Haleluya. Filemoni 1 tulisema kuanzia mstari wa 4. Filemoni 1 kuanzia mstari wa 4 anasema namshukuru Mungu wangu siku zote nikikukumbuka katika maombi yangu, nikisikia habari za upendo wako na imani ulionayo kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu wote, ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho ndani, kilicho kwetu katika Kristo. Anasema ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Anasema ule ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Ambayo ngoja nisome kwa tafsiri ya Kiingereza. Kwa tafsiri ya Kiingereza anasema, kwa tafsiri ya Kiingereza anasema huu mstari wa 6 anasema that the communication of thy faith may become effectual by the acknowledging of every good thing which is in you in Christ Jesus. Anasema ushirika wa imani yako unakuwa na ufanisi kwa kutambua kila kitu chema kilicho ndani yako katika Kristo. Ushirika wa imani yetu unakuwa na ufanisi kwa kutambua kila kitu chema kilicho ndani yetu katika Kristo Yesu. Amen. Kwa maana yake ni nini? Knowledge, kwa kujua Kwa kutambua, utambuzi wa kile kilicho ndani yetu katika Kristo ndio unaleta ufanisi katika ushirika wa imani yetu. Amen. Haleluya. Haleluya. Inaleta ufanisi katika ushirika wa imani yetu. Anasema communication of your faith inakuwa effective kwa kutambua kilicho chema ndani yetu. Kwa lazima tujue kwamba injili ya Kristo ina kitu gani. Amen. Baada ya hapo tunaweza tukaishirikisha, tunaweza tukaihubiri ili watu wengine waweze kufaidika na kile kilicho katika injili. Haleluya. Haleluya. Injili ni nini? Sawa, tutaanza kuitafsiri. Tunasema neno injili limetafsiriwa kutoka katika neno la Kiyunani Euangelion. Euangelion, nitataja spelling zake. Ni E U A G G E L I O N N N. Euangelion. Linaandikwa hivyo. Linatokana, ili neno Euangelion linatokana neno lingine la Kiyunani Eugerizo. Linatokana neno lingine la Kiyunani ambayo neno Eugerizo, ambayo ni E, spelling zake E U A G G E U A G G E L I Z Z O. Eugerizo. Kwa Euangelion linatokana na neno Eugerizo. Hii neno Eugerizo, lina maana ya kutangaza habari njema. Lina maana ya kutangaza habari njema. Eugerizo ina maana ya kutangaza habari njema au kuhubiri habari njema. To proclaim good news or to preach good news. Kutangaza habari njema au kuhubiri habari njema. Hiki ndio chanzo au tunasema ndio mzizi wa neno Euangelion, ambao kwa neno Euangelion tunapata neno Injili. Kwa neno Injili linatokana na neno kutangaza au kuhubiri habari njema. Amen. Liangalie neno maeneo lilotumika Eugerizo. Mathayo 11:5. Mathayo 11:5. Mathayo 11 mstari wa 5. Mathayo 11 mstari wa 5. Haleluya. Mathayo 11 mstari wa 5. Haleluya. Tumefika. Anasema hivi. Anasema Mathayo 11 mstari wa 5 anasema 11 mstari wa 5. Anasema vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Maskini wanahubiriwa habari njema. Anazungumzia ile neno wanahubiriwa. Haleluya. Haleluya. Wanahubiriwa habari njema. Wanahubiriwa habari njema. Luka 1:19. Luka 1:19. Luka 1:19. Luka sura ya kwanza mstari wa 19. Anasema malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha Habari hizi njema, na kukupasha habari hizi njema. Kwa maana yake hili neno lazima lihusiane na habari njema. Haleluya. Ukitangaza au ukihubiri lazima ihusiane na habari njema. Haleluya. Angalia Luka 3 mstari wa 18. Luka 3 mstari wa 18. Luka sura ya 3 mstari wa 18. Luka 3 mstari wa 18. Anasema hivi: basi kwa maonyo mengine mengi aliwahubiri watu. Aliwahubiri watu. Kwa maana yake aliwahubiri nini? Habari njema. As long as inahusiana na Injili, hata kama hawajaweka habari njema. Aha, Luka 3:18. Luka 3:18. Likihusiana na Injili lazima iwe habari njema. Amen. Lazima iwe ni habari, lazima iwe ni habari njema. Yujerizo. Wa Luka 4:18. Luka 4:18. Luka 4:18. Luka 4:18. Luka sura ya 4 mstari wa 18. Anasema Luka 4:18 anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Roho wa Bwana juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Kuwahubiri maskini habari njema. Kwa tunapozungumza kuhusu kuhubiri, kutangaza Injili, lazima kuhusiane na habari njema. Haleluya. Warumi 1:15. Warumi sura ya kwanza mstari wa 15. Warumi sura ya kwanza mstari wa 15. Anasema hivi: kwa hiyo moja, Warumi 1 anasema, ngoja tuanzie mstari wa 14, 13. Anasema, lakini ndugu zangu, sipendi msiwe na habari ya kuwa mara nyingi nalikusudia kuja kwenu, nikazuiliwa hata sasa, ili nipate kuwa na matunda kwenu ninyi pia, kama nilivyo nayo katika mataifa mengine. 14. Nawiwa na Wayunani na wasio Wayunani, nawiwa na wenye hekima na wasio na hekima. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni tayari kuihubiri Injili hata na kwenu ninyi mnaokaa Rumi. Ni tayari kuihubiri Injili, ni tayari kutangaza habari njema hata na kwenu ninyi mnaokaa Rumi. Injili inaambatana na habari njema. Tukisema Injili maana yake ni habari njema. Haleluya. Haleluya. Warumi 15:20. Yujerizo. Warumi 15:20. Warumi 15:20 anasema, kadhalika nikijitahidi kuihubiri Injili, nisihubiri hapo ambapo jina la Kristo limekwisha kutajwa, nisije nikajenga juu ya msingi wa mtu mwingine. Haleluya. Anasema nisihubiri hapo ambapo jina la Kristo limekwisha kutajwa, nisije nikajenga juu ya msingi wa mtu mwingine.
Tafsiri yake ni nini? Anataka kuwahubiria watu ambao bado hawajasikia injili ya Kristo. Amen. Bado hawajasikia habari njema. Haleluya. Huu msamiati Eugerizo sio msamiati mpya. Amen. Sio ninaposema sio msamiati mpya, namaanisha kwamba huu msamiati haujagundulika wakati huyu anaanza kuandika au hizi habari zinapoanza kuandikwa kwenye kitabu cha Mathayo tulipoanzia au Luka au Marko. Amen. Hili neno ni neno ambalo limetolewa kutoka kwenye Agano la Kale. Amen. Limetolewa kwenye Agano la Kale. Tunasema ni msamiati wa Agano la Kale ambao ni neno la Kiebrania basal. Neno la Kiebrania basal. Huku tuna Eugerizo, huku tuna basal kwenye Agano la Kale. BA, neno la Kiebrania, neno la Kiebrania BA, B baba, B A S A R R R. Yes. R R basal. B A S A R. Yeah. Hili neno lina maana ya kutangaza, to announce. To announce. Tunaona linafanana na maana zile za kwenye neno la Kiyunani gerizo, kutangaza, to announce. Lakini limejikita kumwelezea mtangazaji, limejikita kumwelezea anaye announce. Haleluya. Haleluya. Kwamba tukisema tunapeleka habari njema, focus ya hili neno ipo kumwelezea mpelekaji habari njema au mletaji habari njema. Haleluya. Haleluya. Lakini limejikita kumwelezea mtangazaji, anayetangaza habari njema, anaye proclaim, anaye announce. Amen. Kwa limetumika kama mjumbe, kumwelezea mjumbe au mleta habari, messenger. Mjumbe au mleta habari, messenger. Haleluya. Haleluya. Hili neno limeelezewa vizuri, neno basal limeelezewa vizuri sana kwenye kitabu cha Zaburi. Tuanze na kitabu cha Zaburi kwanza. Kitabu cha Zaburi, Isaya na Nahum wameweza kuelezea vizuri sana Zaburi, Isaya na Nahum. Lakini tuanze na kitabu cha Zaburi. Fungua Zaburi 40 mstari wa 9. Zaburi 40 mstari wa 9. Zaburi 40 mstari wa 9. Haleluya. Haleluya. Anasema hivi, tumefika Zaburi 40 mstari wa 9. Anasema hii neno basal, nimehubiri habari za haki katika kusanyiko kubwa, sikuzuia midomo yangu, e Bwana unajua. Nimehubiri habari za haki. Anamzungumzia mimi niliyehubiri habari za haki, mimi niliyehubiri habari njema. Haleluya. Haleluya. Ehe. Angalia Zaburi 68 mstari wa 11. Zaburi 68 mstari wa 11. Zaburi 68 mstari wa 11. Haleluya. Zaburi 68:11. Umefika hapo? Kabro shatalaba. Zaburi 68:11. Anasema hivi. Anasema Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Nafikiri watu Waliokuja na huu moto. Sasa ni moto slogan kwamba wanawake ni jeshi kubwa, waliutoa hapa. Anasema Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Hapa anazungumzia ile focus yake ni anazungumzia watangazao, sawa? Lakini neno watangazao ni katika kumuelezea ni nani anayetangaza. Sasa nataka tuisome hii kwa Kiingereza. Amen. Hii tuweze kutoka kwenye wanawake ni jeshi kubwa. Sasa wanawake ni jeshi kubwa. Sasa wanawake ni jeshi kubwa. Angalia kwenye lugha ya Kiingereza anasema hivi. Anasema the Lord gave the word. Great was the company of those that published it. Kwamba anasema the Lord gave the word, great was the company of those that published it. Hapa hajaweka women. Great was the company of those who published it. Anamaanisha nini? Kwamba Bwana alitoa neno, si ndio? Anasema, anaposema great was the company of those that published it. Hii neno company ambao huko amezungumzia, kwa Kiingereza akasema company, kule kwa Kiswahili amezungumzia wanawake, si ndio? Hili neno ni neno la Kiebrania, nitalisoma spelling, nitalispell alafu tutalisoma wote. T S A B A 7, T S A B A 7 au na ya T S ya T S A B A. Ni nalisoma kama lilivyoandikwa hapo, ingawa katika lugha yao halisomwi hivyo, ila nalisoma kama lilivyoandikwa. Amen. Au linaandikwa T S T S E T S E B double A H. Hili neno lina maana ya kundi la watu, kundi la watu, kwa mfano wa kundi la wanajeshi wanaoingia vitani. Unaona, wanawake ni jeshi kubwa, lakini tafsiri yake hapa alikuwa anazungumzia great is the company of those who published it. Great is the company of those that published it. Ambao wana publish nini? Ambao wanatangaza nini? Neno ambalo Bwana amelitoa. Amen. Kwa anasema lina maana ya kundi la watu, kwa mfano wa kundi la wanajeshi wanaoingia vitani. Hili ni neno la kijeshi vitani. Sawa? Na katika mazingira yake neno lilotumika limetumika katika mazingira hayo. Amen. Mfano wake ni Mwanzo 21:22. Mwanzo 21:22. Huo ndo mfano wake. Nisikia watu wenye slogan yao. Sikia watu wenye slogan yao watanishikia mawe. Mwanzo 21:22. Mwanzo 21:22. Mwanzo 21 mstari wa 22. Anasema hivi: ikawa wakati ule Abimeleki na Fikoli mkuu wa jeshi lake wakamwambia Ibrahimu wakinena, Mungu yu pamoja nawe katika yote unayoyatenda. Fikoli mkuu wa jeshi lake, jeshi ni neno saba, jeshi. Kwa sababu great is the company of those that published it. Halafu liangalie neno kwenye Mwanzo 21:22.
Hiyo ilikuwa ni Mwanzo 21:22. Mwanzo 26:26, sorry. Mwanzo 26:26. Mwanzo 26:26. Anasema Mwanzo 26:26 anasema, ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari pamoja na Ahuzathi rafiki yake na Fikoli jemedari wa jeshi lake. Neno jeshi kwa ni temu ambayo inazungumzia ni tunasema ni msamiati wa kijeshi katika mazingira ya vita, katika mazingira ya vita, katika mazingira ya vita. Jeshi, anazungumza kuhusu jeshi, anazungumza kuhusu jeshi lake, anasema jeshi lake. Angalia tena Mwanzo 21:32. Mwanzo 21:32. Mwanzo 21:32. Mwanzo 21:32. Anasema Mwanzo 21:32. Anasema basi wakafanya mapatano huko Beersheba, Abimeleki na Fikoli mkuu wa jeshi lake wakaondoka wakarudi hata nchi ya Wafilisti. Fikoli mkuu wa jeshi lake. Kwa hiyo anaposema Zaburi 68:11 anasema wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa, lakini ana ule mstari unaleta maana zaidi tunaposoma kwa lugha ya Kiingereza, kwa sababu tunasema ilikuwa ni utabiri wa kazi ya kuhubiri Injili inayofanyika, kwamba watu wengi wamechukua ujumbe wa Injili na wanautangaza. Sasa, great is the company of those that published it. The Lord gave the word. Bwana ametoa neno. Tunasema kundi la watu, kundi kubwa linatangaza habari. Haleluya! Kundi kubwa. Na kutangaza habari njema ya Injili sio kazi ya watu wachache. Watu wengi katika unabii ni watu wengi wanaonekana wakihubiri Injili. Haleluya! Watu wengi wanaonekana wakihubiri Injili. Kundi la watu, kwa mfano wa kundi la wanajeshi wanaoingia vitani, kafananisha hivyo na hilo kundi la watu ambao wanahubiri Injili, ambao wanawake, anasema wanawake watangazao habari, sema ni jeshi kubwa, ni jeshi kubwa. Lakini tunazungumzia kundi la watu, great company of those that published it. Hallelujah. Tuliangalia hilo neno tena, tuangalie, tunaangalia lile neno tulikuwa tunaangalia, tunaangalia neno ambalo linazungumzia mjumbe, to announce, neno basala. Liangalia kwenye Zaburi 96:2. Zaburi 96:2. Zaburi 96 mstari wa 2. Anasema, mwimbieni Bwana, libarikini jina lake, tangazeni wokovu wake siku kwa siku. Tangazeni wokovu wake. Neno tangazeni tunasema ni msamiati ule neno basala. Haleluya. Tuangalie kwenye kitabu cha Isaya jinsi alivyoweka hiki kitu. Fungua kitabu cha Isaya 40 mstari wa 9. Isaya 40 mstari wa 9. Kwa sasa Ujerizo imefocus Kumwelezea anayetangaza habari njema. Isaya 40 mstari wa 9. Isaya 40 mstari wa 9. Utaona sehemu zote hii neno limejikita katika kumwelezea. Isaya 40 mstari wa 9. Anasema hivi. Anasema, haleluya. Tumefika hapo eh? Anasema hivi: wewe uhubirie Sayuni habari njema, panda juu ya mlima mrefu. Wewe uhubirie Yerusalemu habari njema, paza sauti kwa nguvu, paza sauti yako usiogope. Iambie miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu. Haleluya. Uhubirie. Tukisema lazima iwe habari njema. Haleluya, haleluya. Kabro jala banto zila banto. Oh, haleluya, haleluya. Hebu angalia mstari wa 10. Anazungumza nini? Anasema wewe uhubirie Sayuni habari njema, panda juu ya mlima mrefu. Wewe uhubirie Yerusalemu habari njema, paza sauti kwa nguvu, paza sauti yako usiogope. Iambie miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu. Angalia mstari wa 10. Tazameni Bwana Mungu atakuja kama shujaa, na mkono wake ndio utakao mtawalia. Tazameni thawabu yake i pamoja naye, na ijara yake imbele zake. 11. Atalilisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wanakondoo mikononi mwake na kuwachukua kifuani mwake, nao wanyonyeshao atawaongoza pole pole. Habari njema, good news. Atangazaye habari njema. Ujerizo lazima ihusiane na habari njema. Haleluya, haleluya. Ndio maana hapa Isaya anapozungumza kwamba huyu mtu apaze sauti, uhubirie Sayuni habari njema, uhubirie Yerusalemu habari njema, paza sauti kwa nguvu, useme nini? Sema hii mstari wa 10. Tazameni Bwana Mungu atakuja kama shujaa, na mkono wake ndio utakaomtawalia. Tazameni thawabu yake i pamoja naye, na ijara yake imbele zake. Atalilisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wanakondoo mikononi mwake na kuwachukua kifuani mwake, nao wanyonyeshao atawaongoza polepole. Habari njema. Haleluya, haleluya. Asante Roho Mtakatifu. Isaya 41:27. Isaya 41:27. Isaya 41:27. Injili lazima ihusiane na habari njema. Isaya 41:27 anasema ni nani aliyeihubiri habari tokea mwanzo tupate kuijua, na tokea zamani tupate kusema yeye ni mwenye haki? Naam, hapana hata mmoja aliyetujulisha. Naam, hapana hata mmoja aliyetuonyesha. Naam, hapana hata mmoja aliyesikia maneno yenu. 27 anasema, nilikuwa nasoma 26, sorry. Anasema, mimi kwanza nitauambia Sayuni, tazama hawa ndio, nami nitampa Yerusalemu mletaji wa habari njema. Nitampa Yerusalemu mletaji wa habari njema, mjumbe, a messenger of good news. Haleluya, haleluya. Habari njema, Injili. Angalia, Isaya ameweka vizuri sana anapozungumzia hii, kwa sababu alikuwa anazungumza maneno ya kinabii kuhusu hiki tunachokifanya sasa hivi, habari njema ya ukombozi wa mwanadamu kutoka kwa dhambi. Haleluya. Isaya 52 mstari wa 7. Isaya 52 mstari wa 7. Isaya 52 mstari wa 7. Anasema Isaya 52 mstari wa 7. Haleluya. Anasema hivi, Jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu, auambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki. What a news. Hallelujah. Unajua injili inatakiwa iwe ni habari njema. Injili sio habari mbaya. Yaani injili inatakiwa mtu akisikia anaruka kwa furaha. Sio akisikia moyo unainama, anakata tamaa, anapoteza tumaini. No, injili lazima iwe ni habari njema. Haleluya. Jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu, auambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki. Mungu wako anamiliki. Good news. Mungu wako anamiliki. Sio Mungu wako amepinduliwa. Kama Mungu wako amiliki tena. Kwamba mizimu imeweza kumtawala Mungu wako. Ameondoka kwenye nafasi yake. Haleluya. Haleluya. Angalia mstari wa 8, anasema sauti ya walinzi wako wanapaza sauti zao, wanaimba pamoja, maana wataona jicho kwa jicho jinsi Bwana arejeavyo Sayuni. Pigeni kelele za furaha, imbeni pamoja, enyi mahali pa Yerusalemu palipokuwa ukiwa, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, ameukomboa Yerusalemu. Bwana ameweka wazi mkono wake mtakatifu machoni pa mataifa yote, na ncha zote za dunia zitauona wokovu wa Mungu wetu. Natoa habari njema. This is a good news. Hii ndio gospel. Hallelujah. Injili inapaswa iwe. Injili ni habari njema kwamba Mungu wako anamiliki Yujerizo. Hallelujah. Mungu wako anamiliki. Hii ni habari njema. Inaleta tumaini. Inaleta furaha. Hiyo ndio injili. Huwezi ukasikia injili afu moyo wako ukainama. Huwezi ukasikia injili afu ukapoteza tumaini. Huwezi ukasikia injili ukakata tamaa. Haleluya, haleluya. Angalia Isaya 60 mstari wa 6. Habari njema. Aletaye habari njema. Ndio nikasema focus na ile neno yujerizo na huku neno basal, tunaangalia habari njema tukijikita katika mleta habari. Isaya 60 mstari wa 6. Isaya 60 mstari wa 6. Mstari wa 6. Isaya 60 mstari wa 6. Anasema Isaya 60 mstari wa 6. Anasema wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midiani na Efa. Wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Na kuzitangaza sifa za Bwana. Kutangaza sifa za Bwana. Nani atakayezitangaza sifa za Bwana? Wale watakaokuja kutoka Sheba, ambao wataleta dhahabu na uvumba, watazitangaza sifa za Bwana. Kutangaza. Hallelujah. Kwa Kiingereza anasema shall show forth, kama watazionyesha sifa za Bwana. Isaya 61:1. Kwa sababu maandishi ya kinabii ya Isaya yamekiweka kitu vizuri sana ili tuweze kuona injili ni kitu gani. Isaya 61:1.
Haradia sobro shalaman. Isaya 61:1 anasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Hasa ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Huu ni unabii kuhusu Yesu Kristo. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. 2. Na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Nazungumza na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Nataka tuende tukaangalie unabii huu wa Isaya, Yesu anapozungumza kuhusu yeye mwenyewe. Ameacha hiki kipengele cha kutangaza siku ya kisasi cha Mungu wetu, kwa sababu kisasi sio habari njema. Amen. Kisasi sio habari njema. Angalia kitabu cha Luka. Haleluya. Luka sura ya 4. Luka sura ya 4. Luka sura ya 4. Anauliza mtumishi, mbona hamtangazi kisasi? Kisasi cha Bwana. Ina maana Bwana hana kisasi ya wenye dhambi? No. Hiyo sio habari njema. Sio kazi yetu. Haleluya. Luka 4 mstari wa 18. Yesu ana. Tuanzie mstari wa 17. Yesu ananukuu kile ambacho Isaya amekiandika katika unabii kumuhusu Kristo. Anasema Luka 4 mstari wa 17. Anasema Luka 4 17. Tutasoma na 18 na 19, tutaisoma tu yote. Anasema akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. 20. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. 21. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Mmeniona mimi? Mimi ni habari njema. Hiki ndicho Yesu anasema. Kwa hiyo ukimwona Yesu una expect good news. Ndio maana siku ya kisasi haja include hapo. Kwa sababu kisasi sio good news. Kisasi sio habari njema. Habro jala basole brantaje. Haleluya, haleluya. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Ni habari njema. Maanake Yesu ana declare mission statement. Sasa mission statement kwamba hii ndio kazi iliyokuja kuifanya. Ukiniona mimi, tarajia kwamba wafungwa wanafunguliwa. Ukiniona mimi, tarajia kwamba vipofu wanapata kuona tena. Ukiniona mimi, tarajia kwamba waliosetwa wanaachwa huru. Umeniona, mwaka wa Bwana uliokubaliwa umetangazwa. Huu mwaka wa Bwana wanauita jubilei. Jubilei, jubilei. Ambapo hii ameichukua kwenye kitabu cha Kutoka. Sasa ni mwaka wa kuwekwa mahuru. Ni mwaka ambao wanasema ni mwaka wa 50 katika Agano la Kale. Kwa ifika mwaka wa 50 wanasema ni mwaka wa kuwekwa mahuru, jubilei. Kwamba wafungwa wote, watumwa wanaachiliwa, wanaachwa huru. Ambao tunasema ilikuwa ni kivuli kinachoelezea kazi atakayokuja kuifanya Kristo. Ndio maana Yesu amekuja, tarajia hivi. Ndio maana kazi ya Kristo ni habari njema kwa wanadamu. Eugerizo inamuelezea Mletaji habari njema. Roho wa Bwana juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Haleluya. Injili ni nini? Injili ni habari njema. Tumeanza kwa kuweka msingi hivyo katika somo, lakini tunavyoendelea tutaendelea kufafanua ni habari njema kuhusu nini, kwa sababu ukipata kazi ni habari njema, si ndio? Ukioa, ukiolewa ni habari njema. Umepata mtoto ni habari njema. Umepata muujiza wa fedha ni habari njema. Lakini je, hiyo ni injili? Kama injili ni habari njema, habari njema ipi? Haleluya, haleluya. Habari njema ipi? Kwa sababu hii ni habari njema. Sasa nimekuja kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Wasio na watoto wapate watoto, ambao hawajaolewa waolewe, wasio na pesa wapate muujiza wa pesa, ambao hawajajenga wakapate kujenga. Is that good news? Sio habari njema ambayo Kristo anaizungumza. Haleluya, haleluya. Kwa maana yake somo hili limelenga kuweza kufunua kama injili ni habari njema. Habari njema ni habari njema yani. Hebu tusome mstari wa mwisho alafu tutaahirisha. Haleluya. Fungua kitabu cha Nahum 1:15. Nahum sura ya kwanza. Nahum sura ya kwanza mstari wa 15. Hivi ndio vitabu ukivitafuta ukiwa na vitafuta kwenye simu rahisi kuliko kwenye hard copy. Kinapatikana kitabu cha Nahum kipo mbele ya kitabu cha Mika na nyuma ya kitabu cha Habakuki. Nahum ya Nahum 1 au 1:15. Kitabu ukivitafuta unatamani utumie software. Hata kwenye hard copy unaanza kuhangaika. Kiko wapi? Haleluya. Unajua kuna vitu ambavyo vinafurahisha unaposoma maandishi ya manabii wa Agano la Kale. Lakini naamini tutafundishana jinsi ya kuweza kufafanua maandishi yao. Angalia anachokiandika hapa. Anasema, tazama juu ya milima iko miguu yake aletaye habari njema, atangazaye amani. Mwangalie Nahumu anachoendelea tena. Zishike sikukuu zako, e Yuda, uziondoe nadhiri zako, kwa maana yule asiyefaa kitu hatapita kati yako tena kamwe, amekwisha kukatiliwa mbali. Good news. Good news. Anasema tazama juu ya milima iko miguu yake aletaye habari njema, atangazaye amani. Zishike sikukuu zako, e Yuda, uziondoe nadhiri zako, kwa maana yule asiyefaa kitu hatapita kati yako tena kamwe, amekwisha kukatiliwa mbali. Hiyo ndio habari njema. Ndio tukasoma kwenye saa, anasema hivi, Mungu wako anamiliki. Lazima ujue Mungu wako anamiliki. Hiyo ni habari njema. Si yule anayesema watu watoe sadaka kwa sababu kuna wale waharibu watatu. Sasa kuna waharibu watatu wanakuja. Waharibu watatu wanakuja kuharibu. Kwa ili uweze anasema ili uweze kuhifadhiwa kutoka kwenye haya mapigo matatu, toa sadaka ya shilingi 10,000 10,000 kila mmoja ili uhifadhiwe. That's not good news. Hiyo sio habari njema. Habari njema ni mharibu amekwisha kuharibiwa. Habari njema ni shetani amekwisha kuharibiwa.
Habari njema ni kwamba shetani amepoteza mamlaka yote. Hiyo ndio habari njema. Haleluya. Habari njema ni kwamba yeye asiyejua dhambi alifanyika dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Hiyo ni good news. Habari njema ni kwamba hakuna hukumu ya adhabu tena juu yao walio katika Kristo Yesu. Hiyo ndio habari njema. Haleluya. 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 Habari njema ni kwamba alitufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo. Hii ni habari njema. Habari njema ni kwamba umeketi katika Kristo juu ya falme zote, mamlaka, juu ya enzi na sultani, na juu ya kila jina litajwalo, si ulimwenguni humu bali hata ule ujao pia. Hiyo ndio habari njema. Haleluya. Haleluya. Injili ni nini? Kwa katika kozi ya hili somo tutakuwa tunajibu hayo maswali. Injili ni nini? Ili unapoenda kuhubiri injili ujue unahubiri nini. Na unapomsikia mtu anahubiri injili uweze kujua hii ni injili, hii sio. Haleluya. Haleluya. Kabro jala banto robroshia branto. Lezo broshata. Haleluya, haleluya. Wow, tunamshukuru Mungu. Tumefika mwisho. Mwenye swali sofa mpaka hapo tuliposoma na kujifunza, ambapo tumegusa kitu kidogo tu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Tumeweza kugusa kitu kidogo na kuweka msingi wa hili somo. Wakati ujao tutaendelea. Mwenye swali lolote so far. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kama hakuna swali, basi tusimame tuweze kuahirisha ibada. Lezo broja katala mayado. Libro sata lamando jegrenia sopro shata la makare dia subranta. Mela broska brante shikalaba. Mezoko riba hanto. Rebro shata laba. Basi mshukuru Mungu katika jina la Yesu. Merango suprohara librohara brentoro brashia. Katika jina la Yesu. Meza brata. Baba, asante kwa sababu fahamu zetu zimefanywa upya. Megradia subrana. Reka mashando gosala bayate munahede mahana. Ezonagaya, Gulamando, Jegeno, Breniga, Subranta, Lendo, Libro Hata, Rebro Sagala Mayande, Shekele Nemongo Lilo Brona Sabrata, Raka Mamazuta, Eblino, Bronashka, Brendo, Sopro Hanta, Rigranoski, Rabro Jandelebam, Rebro Sata Lama Jegrania, Karararabo, Satara Mama, Jelelele, Jigalala, Marodo, Jegede, Jigede, Rabro Sata, Rabro Jelema, Rikando, Sutelema, Jakarame, Reneko, Zulama, Zenenga, Arabasata, Rekenengo, Shikata, Remazuza, Aradia Subra Andelegredia, Rabroshata. Makusudi ya giza yameferi katika jina la Yesu. Merabroja Lamanta, confusion zimeondoka. Mezonta ligrania shibro angra de sobro angra dia sobra hanta. Tunapata clarity. Karamashande rebrodia. Rabro sata la mandro dia shekradia. Palipokuwa na maswali pamepata majibu katika jina la Yesu. Ela majante crido santa. Reko brosata rabrando shegrano krenisco bronaska rabranta. Tumeimarishwa katika utu wetu wa ndani. Mekura basate lema. Raka bosata rima shegona grenigrano antarabraste. Raka bayana moma. Saliga zonange lengo yanda liga broza lenta anta. Arabate arabate arabate. Makrade broshakatia.
Zekelebrashakadia merika zonda elegusale magano breneshke branasta lamata erebrojantele migana meguguzana meguguzana jengo nange liga noska bronta la masia bata erebrotalaba erebrotalaba ligranoshkata branta. Hakuna kuchoka mezula branta rakabashate bana egina suda branta. Hakuna kukata tamaa mendo goyanto binaha ezuze denongre dia suprahanta reka dobra ida. Tunaimarishwa, tunaimarishwa katika jina la Yesu. Meragradia subeno rakabrashete branta rimo sandra dia kadoja ele branta rimo kosanta. Tunakuwa renewed katika strength mezuze enegia karabashande rigaradia oramasata regranto robroshia mezula branta karadia subrahanta. Mahitaji yamekuwa meti supernaturally katika jina la Yesu. Meragradia subrahanta kora mashande librota regayata katika jina la Yesu. Haleluya. Mezo brontalama katika jina la Yesu Kristo. Amen, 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 amen. Haleluya.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.